Amekuja bwana Kipara. Bodaboda kavaa sanda. Mtapata beberu.
Neti neti.
Switi switi. Alafu nikwambie kitu kimoja, sio nimfuate huko huko. Usitutishe, usitubabaishe.
Nenda kule kule akakuone kwamba wewe unatamba vipi, unajua kucheza na mtu vipi, mtu kama huyu.
Tulia. Utafikia hapo.
Fukia mwenyewe kabla huja nani, makafungwa huyo.
Sikiliza wewe mbwa. Wewe usio na maneno mengi. Ushakuwa mfungwa wa pipi, unaongea nini? Mboyo, alafu maneno mengi si dawa. Wewe itakiwa wewe uwe mpole, wewe ushindane na sisi kama nani? Wewe ni mbwa tu. Wewe si unautaka, ushaona Bob Marley ana akili. Maskini ya Mungu, tajiri wa shetani. Yaani mpaka namhurumia. Mungu huyu Bukla akili hana.
Tena wewe Shivo manki kinywele kimoja ndo utanikoma vizuri.
Au nikushike ziwa kidogo.
Kiru. Utatufanya nini wewe? Hutulizi, haututishi na usitubabaishe.
Nitakutekenya ucheke mimi.
Puzini.
Si mnaleta dharau, leteni dharau hivyo hivyo.
Nini wewe?
Usitutishe.
Wewe.
Boya nini wewe?
Ningojeni tu nipo. Aisee.
Jamani. Hivi huyu kijana kimemkuta nini jamani? Ndui ameumwa nini mpaka kupelekewa mauti?
Si wenyewe hata tujue. Tulisikia tu kuna msiba ndio ikafa. Tumeona tuje msibani tujue kipi inaendelea.
Jamani, malazi yapo mengi. Na sasa hivi watoto wadogo wanaugua ndani kwa ndani, wala hawasemi. Inawezekana mtu alikuwa anaumwa.
Hautakiwi kulia, na machozi yako yanaweza yakasababisha kafara kuharibika kutoka kwa mwanao kuhamia kwako. Na sio wewe tu, yoyote anayekuja kwenye msiba huu hatakiwi kulia. Na maiti ya mwanao hatakiwi kuosha mtu yoyote, natakiwa nioshe mimi.
Sawa, mimi nitaacha kulia, lakini mwanangu ni jinsia ya kiume, ana haki ya kuoshwa na mwanaume. Kwa nini wewe?
Akiosha mwanaume usiku wa leo utakufa.
Poleni jamani.
Asante.
Hivi mnaweza kuniambia nini sababu ya kifo cha Ndui?
Sisi wenyewe tulikuwa tunajiuliza hapa, kimemkuta nini Ndui? Maana hatujasikia hata kuumwa kwake.
Wasikie babu, yaani hapo kama itawezekana kushona sanda ya kijola itakuwa ina kitu hiyo. Zakayo, njoo uone huku kumekucha.
Nyegere, nyegere, shuka.
Wai baba.
Umeiona ile sanda inayoshonwa pale? Kuanzia leo lile ndo litakuwa vazi lako.
Naomba unisamehe kwa matatizo yote ambayo mimi nimeyasababisha. Naomba uniachie hivi hivi na kuahidi Kipara, siwezi kutoroka tena kwa mara nyingine tena, bibi siendi kokote.
Nisikilize. Ulitaka kutoroka ndani ya gengi hii. Kwa kitendo ulichokifanya, ile ndio adhabu yako.
Mimi sitaki kufa. Muoshe, muoshe tu. Nakukosea nini?
Sawa, twende ndani.
Wewe, mbona unaingia ndani muhusika hayupo? Muhusika sio mwacha kule.
Humu ndani kuna maiti tupo. Inakuwaje unaingia ndani wenyewe hawapo?
Nyinyi si mnahitaji kujua sababu ya kifo cha Ndui? Acha niingie ndani.
Wewe. Wewe si umenipita pale? Unataka kuingia humu ndani, unataka kwenda kufanya nini?
Na umekuja kuzika au umekuja kuchunguza?
Yaani siku hizi vitoto vidogo vichawi. Kweli kabisa kaja kwenye msiba katuona si hapa nje, anataka kuingia ndani kwenye maiti. Yeye anamhusu nini?
Nisikilizeni. Sitaki kuona mtu yoyote anatoa machozi katika msiba wa mwanangu. Mmenielewa? Nauliza, mmenielewa?
Tena unafungwa mfungo wa pipi
kama maiti. Hey! Hey!
Nisikilize. Ukifanya kazi yangu vizuri, adhabu hii utakaa ndani ya siku 7 ukiwa ndani ya mfungo wa pipi. Wewe si bingwa kutoroka? Sasa nataka nione ile sanda utakavyoigeuza, nje ndani au ndani nje.
Mimi nilikuwa naomba ungesingenifunga sana paka usoni kwa sababu mimi bado napumua. Mimi sijakufa, mimi bado niko hai. Mshaelewa mzee wangu? Kwa hiyo ukinifunga paka huku mipuani na ili tumbo mimi muda mwingine pumzi zinakuwa zinakata, naweza nikafa kweli. Kwa hiyo naomba jamani msinifunge paka usoni, nifungeni kama alivyofunga yule pale bwana Chongo.
Sikiliza, usinipangie cha kufanya. Hii ndiyo adhabu yako. Nimemaliza.
Ah, Kibabadula. Umerudi mnyonge.
Mzee wa kubadilisha nguo ndani nje nje ndani. Iko wapi?
Inawezekana vipi? Eh? Mbigili, kwani umeruhusu hili? Sijawahi kuona toka utoto wangu mpaka nafika umri huu wa utu uzima. Maiti ya mtoto wa kiume ikaoshwa na mtoto wa kike, uliona wapi? Labda hicho kijiji hakuna mwanaume hata mmoja. Eh? Lakini kijiji chetu hiki wanaume waliojaa. Leo mtoto wa kike akaoshe maiti ya kiume. Ili sikubaliani nalo. Hapana, hapana.
Mwache tu aoshe. Najua wewe ni mtu wa thamani sana kwangu na unanichukulia kama mdogo wako, lakini hili mpaka linafikia hapa, kuna kitu tu.
Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord, basi kingekuja na sura ama upepo tukijue. Kifo, kifo, kifo kimejaza majonzi wetu.
Nyie wanaume au mikazo zero nyinyi vipi nyinyi? Mnanijua sana au? Niacheni. Ah, sema na huyu naye. Maajabu yanaendelea, maiti anashona nguo. Ah, sijawahi kuona katika ulimwengu wa kawaida. Hai.
Sasa basi, wewe subiri nije kukunyonga, yani ule zikasema nini na kukaza upumui ufanye nini wewe?
We Unapenda kujifanya unajua sana, eh? Hmm? Unajifanya unajua sana, si ndio? Wewe tusitafutiane lawama. Waulize masela atemeke pale kaburi moja, waulize nilichokuwa nakifanya zamani.
Acha mkosi.
Nilikuwa naweza kung'ata mtu meno sehemu yoyote ile, siangalii mimi hata sehemu ya siri na kung'ata. Sasa wewe unatafuta sifa, si ndio? Acha mkate. Yes. Wajinga nyinyi.
Baba, unaona alichokifanyia huyo?
Ah.
Hajui kama sisi marastiboni kwenye hii gang. Sasa uwe shahidi namba 1 kwenye kusimamia hii kesi.
Na useme ukweli kwa mkulungwa, tumepigwa na mtu asiyejulikana.
Kisofa, mimi nahisi kichwa kinaniuma nikalale. Wewe utanijua mimi naye. Subiri.
Shona.
Mbigili, njoo tuzungumze.
Bigili, unanifanya mimi mtoto mdogo?
Kivipi?
Umeniruhusu niingie ndani. Cha ajabu maiti ya mwanao haipo. Umeipeleka wapi?
Hakuna mwili wa mwanangu. Maiti ya mwanangu haipo. Maiti. Maiti ya mwanangu. Maiti ya mwanangu jamani, maiti ya mwanangu haipo.
Maiti ya mwanao haipo.
Kifo kina siri kubwa, hofu ipo moyoni. Bora situngeishi tu, tunakufa kwa nini we? Siri, siri ya kifo. Siri, siri ya kifo. Siri, siri ya kifo. Siri, siri ya kifo. We mwana we. Siri, we. Siri ya kifo. Ulonga siri.
Vipi ulivyoenda? Ulifanikiwa kumuona?
Hapana mjomba. Baada ya kufika eneo husika pale Zinga hatukumuona. Yaani tumetumia nguvu zetu za bure kabisa. Hatukufanikiwa. So unajua mjomba, pale kuna polipoli, kuna msitu. Hakuna makazi ya watu pale.
Huyo amekuongopea. Alikuwa hajaja. Sikiliza, unajua siku zote mtu muongo huwaga afikiriaje. Sawa? Achana naye. Sio muuaji.
Samahani mume wangu. Kila siku asubuhi unaniaga kuwa unaelekea kazini, lakini sijui kazi gani unaifanya.
Kwani kuna shida au kuna mahitaji yako yote unayokosa?
Mume wangu, na mbona na matone ya damu?
Nimechoka sana, tutazungumza kesho.
Sasa mume wangu, si ungeenda kuoga?
Nitaoga kesho asubuhi.
Najua hii itakuwa mara yako ya kwanza kabisa kuniona mimi katika mji huu, na kiukweli mimi ni mgeni kabisa, lakini huko nilikotoka kakaangu yupo kwenye matatizo makubwa sana, na wewe ndo mtu pekee wa kuweza kumsaidia kakaangu. Maana hata alinielekeza hapa, ameniambia bila nguvu zako kuungana na nguvu zake siwezi kupata msaada. Hivyo ustazi wangu, nakuomba tafadhali nisaidie ili niweze kupata msaada wako, maana kaka yangu yupo kwenye matatizo makubwa sana na hakuna mtu mwingine yote wa kumsaidia zaidi yako ustazi. Tafadhali nakuomba unisaidie ustazi wangu.
Mimi sielewi unachozungumza. Alafu ni nguvu gani ambazo wewe unaongelea? Maana mimi nipo tofauti kabisa na hayo mambo ambayo unanambia. Isitoshe mimi ni mwalimu wa madrasa. Nawafundisha vijana wangu. Ukipita mitaa ya nyuma huku utakuta Almadrasatul Chagama kisa kidogo. Ukisema niongozane na wewe nikamsaidie sijui kaka yako, unadhani nani atakayewapa elimu hawa vijana?
Kwa hiyo siwezi kufanya hilo jambo,
Mama, kiukweli mume wangu simuelewi kabisa.
Umwelewi? Umwelewi kivipi?
Mimi ninavyojua ni jukumu langu kujua mume wangu anafanya kazi gani mama. Lakini kila anavyomuuliza mwenzangu huwa ananijibu tofauti. Na alafu kila akirudi usiku kwenye nguo zake nakutaga matone ya damu mama.
Matone ya damu tena?
Ndiyo mama.
Au atakuwa anachinja ng'ombe kwa mang'ati?
Sasa kama angekuwa anachinja ng'ombe ndio anashindwa kuniambia?
Lakini mwanangu, wewe riziki si unapata laka tatu asubuhi, mchana na jioni, si unapata?
Ndiyo mama. Lakini kula sio sababu. Kila kinachomhusu mume wangu natakiwa kujua.
Mwanangu, mwanaume achunguzwe. Kikubwa wewe kuangalia na kuzingatia, hususan kwenye kula. Unapata laka zote tatu asubuhi, mchana na jioni. Unalala pazuri. Unaumwa akakosa kukutibia. Hicho ndicho kukiangalia mwanangu. Hayo mengine mwachie mwenyewe.
Sawa mama, nimekuelewa.
Ingia hapo ndani, kachukue miogo na chai iko kwenye birika hapo, njoo naye tuje kunywa.
maana sipendi matatizo kwa sasa, tangu nilipompoteza Salma kwenye maisha yangu.
Ina maana hujui kama kuna msiba?
Msiba
Ndiyo, pole ya msiba. Hujui kama Salma kafariki?
wewe
Ostadhi, Ostadhi, Ostadhi,
kaka, nimeshakwambia siwezi kukusaidia. Meri Ashi Kitumse Salma Kahahe.
Wow, jamani mpenzi wangu.
Mimi nakupenda sana mpenzi wangu, na kuna wakati nikikaa bila kukuona naumia sana, nikasema hata nije kukuona kioo changu. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana, mwanamke mrembo, mwanaume yeyote hajutii kuwa na wewe. Ndio maana sihitaji kupoteza nafasi yangu kwako. Nehi nehi jahamte kasamse dirwera dirwera, nimepiga na kihindi humo.
Nakupenda pia mpenzi wangu Chagama. Naomba Mwenyezi Mungu siku upate pesa uje kunitolea mahali kwetu unioe tuishi kama mke na mume.
Marhaba kanun mahabbat kachor kapate kapate chagamazindahe chagamazindahe chagamazindahe. Nakazia, siwezi kukusaidia.
tambua kuwa wewe ndo mtu pekee ambao unaweza kunisaidia, lakini na imani kuwa kwa sasa hauwezi kunisaidia, lakini kwa baadaye labda unaweza kunisaidia. Na mimi siwezi kuondoka kwenda sehemu nyingine yoyote ile, nitakusubiri hapa hapa nje mpaka utakapotoka.
CHUMVINYINGI, zingatia maneno niliyokueleza, kisha unatema mate kwenye mikono yako, viganja vyako viwili hivi, unapaka usoni, mikononi pamoja na miguuni.
Sawa.
Hapo hakuna tatizo lolote la uchawi litalokusumbua.
Maneno yale yale ulioniambia tu, yale yale, sijui kisuisidi, sijui kisakinini, sijui kibikini, sijui kipalani, sijui maneno yale yale.
Yale yale.
Ah, yale ni miakalili yale. Yale yanarudi kwenye kumbukumbu kila wakati, hakuna shida. Nakushukuru sana kwa sababu umeweza kunifanikishia kwanza mpaka nimemtoa rafiki yangu katika kijiji cha wafu. Ah, nashukuru sana. Na nikuahidi tu kwamba nitayasoma pale endapo inapotokea tatizo lolote la uchawi. Na nitafanya hivyo hivyo, mimati nitaitemea kwenye mikono yangu, nitajipaka usoni kama ndawazimu. Sema mwenyewe uchawi haya. Kama ndawazimu nitafanya hivyo. Nashukuru sana. Ila pia naomba nikuage leo, mimi naondoka Dar es Salaam. Tutakutana siku nyingine.
Sawa, hilo halina shida, ila zingatia tu, ukihisi tu unaona mazingira ya kichawichawi, basi kama nilivyokueleza.
Haya, sawa, asante sana.
Sawa.